Je, umewahi kufahamu kwamba kuna maeneo ulimwenguni ambapo jua halizami na huwaka kwa saa 24 kwa siku katika kipindi cha zaidi ya siku 70? Tunaangazia ardhi ya jua la usiku wa manane katika mataifa ya Norway, Canada, Iceland, Sweden na Marekani. Jua la usiku wa manane ni tukio la asili ambalo jua huwaka juu ya upeo wa macho kwa zaidi ya saa 24 katika baadhi ya sehemu za dunia. Tukio hili la asili hutokea kwa sababu ya kuzunguka kwa dunia kwenye mhimili wake wakati ikizunguka jua. Kuinama na kusimama kwa dunia takriban nyuzi 23.50 kutoka kwenye wima wake husababisha sehemu ya dunia kwenye duara la Arctic na mduara wa Antarctic kupata mwanga wa jua kwa mfululizo katika vipindi fulani vya mwaka. Katika mduara wa Arctic, jua la usiku wa manane hutokea wakati wa msimu wa joto, na wakati wa majira ya baridi kali, jua la usiku wa manane katika mzunguko wa Antarctic. Jua la usiku wa manane linaweza kuonekana katika mzunguko wa Antarctic, lakini sehemu hii ya dunia kwa kiasi kikubwa haikaliwi na wanadamu, ingawa kuna baadhi ya vituo vya utafiti vya kidunia, ila katika mzingo wa Arctic ndio mahali maarufu pa kushuhudia jua la usiku wa manane, kwani inajumuisha nchi nyingi za Nordic. Ingawa nchi nyingi za Nordic hupata jua la usiku wa manane, bila shaka Norway ndio mahala maarufu zaidi kupata hali hii ya asili na iko katika kiwango bora zaidi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi. Katika eneo la Svalbard, sehemu ya kaskazini mwa Norway na Ulaya, uzoefu wa jua la usiku wa manane hudumu hadi miezi 4 kuanzia katikati ya April hadi mwisho wa Agasti. Fikiria juu ya mtalii aliyesafiri hadi eneo hili na kufurahia hali ya mchana unaofululiza, lakini waza pia kuhusu mwenyeji wa eneo hili anayesumbuka kuutafuta usingizi kwa kushindwa kutofautisha usiku na mchana. Imeandaliwa na Deogratias Maro na msimuliaji ni Salma Mzungu.
Welcome to the Long File TV, your ultimate deep dive into stories that matter.
Welcome to the Long File TV,